Utakayosikia kwenye safu hii msikilizaji ya ripoti na uchambuzi ni pamoja na Uholanzi ya kumbwa na ghasia kwa siku ya pili sasa, huku waandamanaji wakipinga hatua za karantini. Mjadala mkali Tanzania waibuka katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mafua makali yanayowatia wananchi wasiwasi.
Kuna mjadala mkali katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania juu ya hasa nini kinaendelea juu ya chanzo ama kuingia kwa kinachotajwa kwamba mafua makali kwa baadhi ya watu hapa nchini Tanzania.
Nchini Kenya, wasiwasi umeibuka kuhusu mwenendo wa wanafunzi wa shule za upili kuchoma majumba na mali ya shule. Katika safu ya makala utasikia kinaga ubaga na jukwaa la manufaa. Tuandikie maoni yako msikilizaji, na bila shaka nitasoma baadhi yao kwenye matangazo haya. Uko nami John Juma. Tunaanzia Uholanzi. Uholanzi imekumbwa na ghasia kwa siku ya pili sasa, huku waandamanaji wakiwa wanapinga hatua za karantini. Hayo ni wakati idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona ulimwenguni ikikaribia kufikia milioni 100. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte amewaambia waandishi wa habari kuwa ghasia hizo hazikubaliki na kwamba zitazidi kuwatia watu hofu. Kuanzia usiku wa jana Jumatatu, waandamanaji waliingia mabarabarani kwenye miji kadhaa baada ya serikali ya Uholanzi kutangaza karantini kwa ajili ya kuzuia kuongezeka maambukizi ya virusi vya korona mwishoni mwa wiki. Polisi walipambana na waandamanaji katika mji mkuu wa Amsterdam na pia katika mji wa bandari wa Rotterdam, ambapo watu wenye hasira walivunja vioo vya maduka na polisi walitumia maji ya washawasha kuwatawanya waandamanaji hao. Vurugu pia zilitokea nchini Israel ambapo basi lilichomwa moto kwenye eneo moja la maandamano ya kupinga hatua za kudhibiti maambukizi yaliyofanyika katika wilaya za Ultra Orthodox, Bnei Brak karibu na Tel Aviv na Mea Shearim katika jiji la Jerusalem. Na huko nchini Australia, maelfu ya watu wameandamana leo Jumanne kupinga sheria za kudhibiti maambukizi ya korona. Mbali na hayo, mvutano juu ya usambazaji wa chanjo za COVID-19 umeibuka katika siku za hivi karibuni. Kampuni ya AstraZeneca inayotengeneza chanjo ya COVID-19 kwa ushirikiano wa Uingereza na Uswisi inakabiliwa na shinikizo kutoka kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya baada ya kampuni hiyo kutangaza wiki iliyopita kwamba haitaweza kusambaza chanjo kama ilivyopangwa. Hatua hiyo imelaumiwa vikali na waziri wa afya wa Ujerumani Jens Spahn. Chanjo hiyo ya AstraZeneca bado inahitaji kupitishwa rasmi na nchi za Umoja wa Ulaya, ambapo uamuzi huo unatarajiwa kutangazwa siku ya Ijumaa. Matatizo yanayoendelea kujitokeza kuhusu usambazaji wa chanjo za COVID-19 bila shaka yanakwamisha kampeni ya kutoa chanjo katika nchi za Jumuiya ya Ulaya. Waziri wa afya wa Ujerumani Jens Spahn ameiambia DW kwamba anaunga mkono ufuatiliaji wa karibu wa kiwango kinachopelekwa nje cha chanjo zinazotengenezwa na umoja huo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetahadharisha juu ya kuziacha nyuma nchi masikini katika ugavi wa chanjo, likisisitiza kwamba kushindwa kuzingatia usawa katika ugavi kutasababisha hasara ya matrilioni ya dola kwenye uchumi wa dunia. Umoja wa Mataifa umesema janga la korona linasababisha ukosefu wa ajira.
Taarifa yake Zainab Aziz. Tuelekee nchini Tanzania ambako kumekuwa na mjadala mkali haswa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kile kinachotajwa kuwa kuzuka kwa mafua makali nchini humo. Licha ya mjadala huo kuonekana kudhihirisha wasiwasi unaowakumba wananchi, serikali haijatoa tamko au taarifa rasmi juu yake. Nimezungumza na mwenzangu Doto Bulendu akiwa Tanzania kutupa taswira ya hali ilivyo.
Ni mjadala ambao unaendelea kisasa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania juu ya hiki kinachotajwa kwamba ni mafua makali ambayo yanawasumbua baadhi ya raia hapa nchini Tanzania, ijapokuwa mpaka kisasa serikali ya Tanzania kupitia wizara inayohusika, maana ya Wizara ya Afya, haijatoa taarifa rasmi juu ya hiki ambacho kinajadiliwa na mitandao ya kijamii hapa nchini Tanzania.
Ukubwa wa mazungumzo hayo katika mitandao ya kijamii bila shaka unapaswa kuwatia wadau husika wasiwasi na pia wafanye kuzungumza. Unafikiri ni kwa nini hawajazungumza ama mijadala hii si mikubwa vile katika mitandao ya kijamii?
Masuala yote ya afya mwaka jana serikali ya Tanzania ilitangaza yatazungumzwa na viongozi wakuu watano kwa mujibu wa mwongozo Ambao ulitolewa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Waziri wa mwenye dhamana na sekta ya afya pamoja na msemaji mkuu wa serikali ndio wenye dhamana ya kulizungumza hili. Sasa mitandao ya kijamii imekuwa inajadili kulingana na matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kutokea, hususan baadhi ya watu mashuhuri ambao wamepoteza maisha na sababu au chanzo za vifo vinavyotajwa ndio imesababisha kumekuwa kuna mjadala mkali katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania juu ya hasa nini kinaendelea juu ya chanzo ama kuingia kwa kinachotajwa kwamba mafua makali kwa baadhi ya watu hapa nchini Tanzania.
Je, wananchi wenyewe wanachukua tahadhari zipi kujilinda au kujikinga dhidi ya mafua hayo makali?
Kwanza tumeona baadhi ya madhehebu ya dini yamejaribu kutoa mwongozo na tahadhari kwa waamini wake. Kwa mfano, wiki iliyopita kanisa jimbo kuu Katoliki la Arusha lilitoa taarifa kwa waamini wake kwamba wachukue tahadhari na kinachotajwa kwamba ni mafua makali. Katika baadhi ya viongozi wa kisiasa wakuu walitoa taarifa zao kupitia mitandao ya kijamii wakitaka serikali ya Tanzania iweze kutoka na kutoa kauli juu ya hiki kinachotajwa katika mitandao ya kijamii kwamba ni changamoto ya mafua makali yanayosababisha changamoto ya kupumua.
Wataalamu wa afya, je, wametoa maelekezo yoyote ya namna ambavyo umma unapaswa kuchukua tahadhari dhidi ya mafua hayo makali?
Rais Magufuli wakati akiwa katika ziara yake katika mkoa wa Kagera huko hapa nchini Tanzania wiki iliyopita alisema pamoja na kwamba Tanzania iko salama na aina zote kwa maana ya ugonjwa wa corona pamoja na mafua makali, lakini alisema ni vizuri wa Tanzania wakachukua tahadhari. Lakini pia tumeona leo moja ya magazeti nchini Tanzania limemnukuu mmoja wa mawaziri waandamizi kabisa katika serikali ya Tanzania akiwataka watumishi katika wizara yake wachukue tahadhari hususan magonjwa yanayosababisha changamoto ya kupumua. Amenukuliwa na moja ya magazeti ya kila siku hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taratibu taratibu tunaona kuna tahadhari inatolewa, ijapokuwa bado tahadhari ya kitaifa ya namna ya kufanya haijatoka.
Ni mwenzangu Doto Bulendu akitupa taswira kuhusiana na mjadala huo ya kwenye mitandao ya kijamii.
Jana serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imeandika katika mtandao wake wa Facebook kwamba vikosi vyake kwa kushirikiana na vikosi vya washirika wao wameanzisha operesheni kwenye kijiji cha Boyali kilichopo umbali wa kilomita 90 kutoka.
Samahani, kunradhi, nitangulize ripoti hiyo. Ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imesema majeshi yake yamewaua waasi 44 wanaopambana kutaka kuuzingira mji mkuu Bangui kwa lengo la kupindua utawala wa rais aliyechaguliwa tena hivi karibuni Faustin Archange Touadera. Wakati huo huo, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC imepongeza hatua ya nchi hiyo kumkamata mtuhumiwa wa uhalifu wa kivita. Grace Kabogo anafuatilia kwa undani siasa za taifa hilo.
Jana serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imeandika katika mtandao wake wa Facebook kwamba vikosi vyake kwa kushirikiana na vikosi vya washirika wao wameanzisha operesheni kwenye kijiji cha Boyali kilichopo umbali wa kilomita 90 kutoka kwenye mji mkuu, huku upande wa serikali ukiwa haujapata madhara, na imeongeza kusema kuwa waasi 44 wameuawa wakiwemo mamluki kutoka Chad, Sudan na wapiganaji wa kabila la Fulani. Nchi hiyo inapozungumzia majeshi wa shirika inamaanisha wale kutoka Rwanda na Urusi ambao walipelekwa nchini humo. Msemaji wa serikali Ange Maxime Kazagui ameliambia shirika la habari la Ufaransa AFP kwamba vikosi vya serikali vimerejea kwenye mapambano na kwa msaada wa wapiganaji wa Urusi wamefanikiwa kukidhibiti kijiji cha Boda kilichopo umbali wa kilomita 124 kutoka Bangui. Makundi sita yenye silaha na yenye nguvu zaidi nchini humo ambayo yalikuwa yanadhibiti theluthi mbili ya Jamhuri ya Afrika ya Kati katika mzozo wa miaka 8 yalijiunga mwezi Desemba na kuanzisha muungano unaojulikana kama Ushiriki wa Wazalendo kwa ajili ya Mabadiliko. Desemba 19, muungano huo mpya ulitangaza kuanzisha mashambulizi mjini Bangui kwa lengo la kumzuia Touadera kuchaguliwa tena katika uchaguzi wa urais uliofanyika Desemba 27. Hata hivyo, mji huo mkuu ulikuwa unalindwa na wanajeshi 12,000 wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MINUSCA wenye vifaa imara pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na vikosi kutoka Urusi na Rwanda. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa waasi wanajaribu kuuzingira mji mkuu kwa kuzuia barabara kuu zinazoelekea huko. Wakati huo huo, mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC Fatou Bensouda amepongeza hatua ya Jamhuri ya Afrika ya Kati kumkamata mtuhumiwa wa uhalifu wa kivita Mahamat Said Abdelkani, ingawa amesema bado ana wasiwasi kuhusu hali mbaya ya nchi hiyo.
I welcome today's transfer
Ninapongeza hatua ya kuhamishiwa mtuhumiwa Bwana Mahamat Said Abdel Kani katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kukabiliana na mkono wa sheria kutokana na madai ya uhalifu kama alivyoshitakiwa kabla na ICC. Ninawashukuru wote waliofanikisha suala hili.
successful operation possible.
Kani anayedaiwa kuwa kiongozi wa muungano wa waasi wa Seleka alikabidhiwa kwa mahakama ya ICC siku ya Jumapili na aliwasili katika kitengo cha mahabusu cha mahakama hiyo mjini The Hague jana asubuhi. Kani mwenye umri wa miaka 50 anatuhumiwa kuhusika na uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita ikiwemo utesaji baada ya nchi hiyo kutumbukia katika ghasia za kidini mwaka 2013 kutokana na kuondolewa madarakani kiongozi wa zamani wa Jamhuri ya Afrika ya Kati Francois Bozize.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na sasa tuelekee Kenya. Wasiwasi umeibuka kuhusu mwenendo wa wanafunzi wa shule za upili nchini Kenya kuchoma majumba na mali ya shule wiki 6 tu kabla ya kufanyika mitihani ya kitaifa. Afisi ya mkuu wa upelelezi imetangaza kwamba imewakamata baadhi ya wanafunzi waliohusika wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 19 inapoendelea kufanya uchunguzi zaidi, nayo Wizara ya Elimu ikilaani vitendo hivyo na kuapa kuchukua hatua kali. Mwandishi wetu Wakio Mbogo na taarifa hii.
Imekuwa wiki 3 tangu shule zifunguliwe nchini Kenya baada ya kipindi kigumu cha mapambano na janga la COVID-19 lililowapotezea wanafunzi mwaka mzima wa masomo. Lakini sasa mwenendo unaotia wasiwasi wa wanafunzi kuzua vurugu na kuchoma majumba na mali ya shule wiki 6 kabla ya kufanyika mitihani ya kitaifa unashuhudiwa kwenye shule za upili. Daniel Tarus, mkurugenzi wa elimu wa Bungoma, alitangaza kufungwa kwa shule hiyo kwa muda usiojulikana.
As a board of management,
Kama wasimamizi wa bodi wa shule hii, tumeamua kwamba wanafunzi wote wajiandae na waondoke shuleni. Tutawasiliana nanyi baadaye.
communicated to.
Katika kipindi cha siku 2 pekee, shule 5 zikiwemo shule ya upili ya Chesamisi na St. Luke huko Bungoma, shule za upili za Kituro na Timboroa huko Baringo na shule ya upili ya Kimulot huko Bomet zimeshuhudia matukio ya kuchomwa kwa mabweni, madirisha kuvunjwa na mali nyingine kuharibiwa. Kwenye baadhi ya visa hivi, wanafunzi wanalalamikia kutoruhusiwa muda wa burudani, kuadhibiwa au kubadilishiwa ratiba. Afisi ya mkurugenzi wa upelelezi nchini Kenya imetoa tahadhari kwa wanafunzi wa shule za msingi, upili, vyuo vikuu na taasisi zinginezo kwamba idara hiyo inakusanya na kuweka ushahidi wowote wa kihalifu dhidi ya wanafunzi. Afisi hiyo inaonya kwamba hii ni taarifa ya kudumu itakayowekwa kwenye rekodi za wanafunzi hao na itawazuia wengi kuzifikia ndoto zao. Polisi wamewakamata na kuwafungulia mashtaka wanafunzi walio na umri wa kati ya miaka 15 na 19 wa shule za upili za Kiambere na Kiritiri huko Embu waliohusika na uchomaji wa mabweni ya shule. Waziri wa Elimu George Magoha ametangaza kuwa mwenendo huo kati ya wanafunzi hautovumiliwa.
Let us stop treating children like eggs. You are supposed to allow your child
Tuache kuwachukua watoto kama mayai. Unatakikana umruhusu mwanao atayarishwe kukabiliana na maisha.
to go through life. So as teachers, we must be very, very vigilant.
Kama waalimu lazima muwe imara na mwanafunzi yeyote anayefikiri kwamba kwa sababu yeye ni mtoto anaweza kumshambulia mwalimu au kuzua vurugu afahamu kwamba tutakabiliana naye.
Any person who feels that just because he or she is a child and is going to assault the teacher,
Na wataka waalimu waendelee kuwaadhibu wanafunzi bila uoga.
to continue to instill the discipline.
Magoha anawakosoa wazazi kwa malezi mabaya, akisema hali hii inachangiwa na wazazi kutokubali watoto wao waadhibiwe. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.